Haya basi, mtazamaji, sasa tugeukie sekta ya michezo ambapo mshindi wa nishani ya dhahabu ya mashindano ya dunia ya Masters kwenye uwanja wa ndani Francis Bowen amesema kwamba lengo lake ni kuvunja rekodi ya dunia ya mbio za mita 5,000 wakati wa mashindano ya Masters ya mwaka ujao katika nchi ya Korea Kusini. Bowen alisema kwamba mmoja wa wanariadha wa Kenya walioshinda nishani ya dhahabu kwenye mashindano ya Masters jijini Florida, na akasema hayo aliporejea jijini Nairobi pamoja na wenzake hapo jana usiku.
Huku akishikilia rekodi tatu za dunia, Francis Bowen, mmoja wa wanariadha wa Kenya waliotoa dhahabu kwenye mashindano ya ndani ya dunia ya Masters, ana lengo la kuvunja rekodi yake ya mbio za mita 5,000 jijini Daegu mwaka ujao.
Kwa majaliwa Mwenyezi Mungu nitaweza vile mguu yangu itaweza kukimbia, ndaenda mpaka uzeeni mwangu tu kukimbia kama kutawezekana, kama kutakuwa na hiyo uwezo, kwa sababu mwakani natarajia nishiriki katika mbio ya World Championship outdoor huko South Korea kama nita qualify, lakini kwenda huko ndaenda 5,000 nifunje rekodi yangu mwenyewe.
Bowen pamoja na Eric Sikuku, Peter Mwangi na Millicent Ndoro waliishindia Kenya nishani za dhahabu, Sikuku akitwaa mbili.
Competition ya Masters iko juu. Ni wazee lakini ni uzee tu kwa miaka. On the ground mambo si rahisi. Tumeshinda hivi lakini pia haikuwa rahisi. Tumetoa ulimi huko na wale wenzetu wenye hawakupata fursa tutaambia tu wafanye mazoezi ili wakipata opportunity kama hii pia waende wapeperushe bendera juu.
Peter Mwangi alikuwa Mkenya wa kwanza kunyakua dhahabu jijini Florida aliposhinda shindano la shot put kwenye mashindano hayo yaliyowavutia wanariadha 4,000 kutoka mataifa 98.
It was my first time kwenda indoors, sijaienda, na nashukuru Mungu sana kukuja na medal. Okay, sikuwa na experience ya indoors, lakini vile nimeenda sasa nimekuwa na experience kwa sababu kiwanja ni tofauti na yenye tunatumia huku, so ilinipea challenge kwa kiwanja kidogo, but all in all nikakuwa mshindi.
Regina Mulatia na Ibrahim Makonjo Muya waliishindia Kenya nishani zake za fedha, na wanariadha hao walikaribishwa nyumbani kwa shangwe na nderemo kufuatia matokeo yao bora.
Ni mfano mzuri and a very good example to the current elite athletes and the upcoming athletes. Waone kama hawa wazee wanaweza fanya mzuri namna hiyo. Hiyo ni kumaanisha hata na wao lazima wajikakamue, ndio wao wanaweza fanya mzuri kama hivyo.
Licha ya matokeo hayo, timu hiyo ilisema ingefanya vyema zaidi iwapo wanariadha wake wote wangesafiri kuelekea Marekani.
We can do much better if we can have our full house. But unfortunately, we had technical problems, which it will be solved in future about visa. It was tricky. Even most of Africa teams, they didn't travel because of visa.
Unajua mchezo ukifanyika mzuri, there must be a good cooperation vizuri. So maybe next year or ile mchezo ambayo tunaenda, I think we are going to do better because we have a very good spirit and we are working as a team.
Mashindano ya Masters mwaka 2026 yataandaliwa kuanzia tarehe 22 mwezi Agosti hadi tarehe 6 mwezi Septemba jijini Daegu, Korea Kusini.